Subiri basi. Subiri basi, oya, subiri basi mwanangu. Subiri, subiri basi kwanza wewe. Oya, tunashuti mwanangu, tunashuti, tunashuti. Oya, tunashuti mwanangu. Tunashuti basi, oya. Tunashuti mwanangu. Oya, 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 mzee. Shwari. Kama kawa. Oya, inakuwaje mzee? Kama kawa. Shwari. Mnyama. Wewe mwanangu, na nili nilikuwa na shida moja bwana. Mnaweza mkanisaidia simu? Simu yangu imezima eh. Nataka nimpigie dakika moja hapo mara moja hivi. Ah, sawa. Na ni password. Oya, oya, subiri basi.
Simu kivipi mwanangu?
Oya, subiri basi, oya, subiri basi mwanangu. Subiri, subiri basi kwanza wewe. Oya, oya, tunashuti mwanangu, tunashuti, tunashuti. Oya, tunashuti mwanangu. Tunashuti basi, oya. Tunashuti mwanangu. Tunashuti. Oya, nipe simu, nipe simu. Oya, nakupa iPhone mwanangu. Nakupa iPhone, nakupa iPhone, nakupa iPhone mwanangu. Nakupa iPhone mwanangu. Mimi hii ni challenge mwanangu, nakupa simu iPhone hii hapa. Shika basi, shika basi, shika basi.
Kwa makini mwanangu, unazingua unajua simu mwanangu hii.
Sasa nimeumia mzee.
Kwa makini mwanangu, unazingua, yani sio siri kabisa mwanangu. Challenge kivipi uje challenge nyingine tunazingua. Unajua mimi kuna mafaili mangapi mimi nategemea bana.
Yeah, basi simu yako mwanangu. Jamani, hii simu nimeitoa simu kitaa hapo. Yeye mshike, shika, shika.
Shika hiyo.
Oh, haina noma mwanangu. Oh. Oh, haina noma. Simu yako wewe mwanangu, mimi nimekupatia hiyo. Jamani, simu nimeitoa simu kitaa. Simu za mori pale. Eh, wewe kaka.
Oa.
Mbona umekata?
Ah, bwana mimi sina mpenzi bwana, vipi chini mambo bwana vipi? Ah.
Chukua kondomu bwana, unazikataa. Yaani niko Mikocheni, nimekuja kwenye pharmacy moja hivi. Kuna kitu mimi nataka ni prove. Je, kweli inaweza ni odi. Mama, shikamoo. Mzima? Samani, hapa kuna nanili dada mambo. Kuna kondom za Bombardier. Ah, jamani, hichi ndo nilikuwa nataka kuprove jamani. Kama mnavyoona kondom za Bombardier wanasema sasa hivi zinapatikana pharmacy zote Dar es Salaam hii. Nikaja kusema ngoja niulizie. Jamani, ni shilingi ngapi hizi mama? 1000. Aha. Basi mimi niwekee mbili afu utampa dadangu hapa hivi.
Hapana.
Unaogopa nini?
Ah, sihitaji kwa kweli.
Unaogopa nini?
Mama naomba nihudumie.
Nani mpenzi unayo?
Mpenzi ninaye.
Mmoja.
Sasa bwana, mimi mambo yenu ya kuonekana mimi sitaki.
Tunaweza tukafanya kama unaruhusu, unaweza kufanya challenge. Mpenzi kama anaye mmoja, ni maswala kondomu kwako sio sana, si unajua eh? Lakini huwezi kumuelewa mwenzako. Kwa hiyo unaweza pia nikakusaidia tukafanya challenge, ukampigia mpenzi wako. Alafu tunakubaliana. Mimi naweka na hela juu. Wewe niweke na hela.
Hela fresh. Hela fresh.
Hela fresh. Niweke shilingi ngapi? 30,000, 30,000 zinatosha.
Natosha.
Sasa ngoja niweke na 30,000 juu. 1, 2, 3. Hii hapa 30,000, kondomu hizi hapa. Kwa hiyo tunafanya hivi, tunampigia mpenzi wako. Tunampigia mpenzi wako. Akikutaja ina maana una shida, una haja na kondomu sababu si mmoja, unachukua 30,000. Asipokutaja tunakubaliana, unachukua, unaondoka na kondomu.
Fresh.
Fresh eh? Ah, nipe namba zake. Jamani, dada ulikuwa mkali lakini kwenye hela jamani. Umezikariri?
Nimekariri. Najua namba za mpenzi wangu.
Ah, haya sawa. Mtaje namba 06.
06. Kelvin.
Oa kaka.
Yes.
Naongea na Kevi eh?
Ndio mimi.
Kama kawa.
Fresh vipi?
Sasa fresh unaongea na KIREDIO hapa sasa.
Mm.
Nimekutana na mpenzi wako hapa hivi.
Mm.
Akawa amekutaja bwana. Akanambia we ni mshikaji wake. Kwa hiyo sasa hapa hivi anataka kuamini, je, yuko peke yake kweli? Kwa hiyo hapa anachotaka ni umtaje tu jina kaka. Mpenzi si unaye?
No.
Anaitwa nani?
Ah.
Moja mali poichapa hiyo da.
Mpigie.
Mpige tena. Haya, mkoba unao ana kondomu zako hizo.
Hana mpenzi, mpigie.
Ngoja wewe mpigie tena.
Mpigie.
Wakina hapo Kevo, wakina Kevo unawajua vizuri wewe.
Sio Kevi wangu
Ngoja ngoja ngoja.
Labda ya kazi.
Sogea. Eh, wewe kaka.
Oa.
Mbona umekata?
Ah, bwana mimi sina mpenzi bwana, vipi chini mambo ya kisenge bwana, vipi? Ah.
Chukua basi kondom bwana, unazikataa. Jamani. Jamani, kondom za Bombardier zinapatikana famasi zote Dar es Salaam. Ni shilingi 1000. Mama. Unaona vijana wa siku hizi na hela amekataa, kondom amekataa bana. Shukrani basi. Hizi basi hizi. Sasa mimi sasa kondom mimi na mpenzi mmoja na nitakaa nimechukua kondom za nini na nyumbani hizi ninazo. Haya bana, asante. Nilikuwa tumepita hapa hivi kufanya na nili. Ah, asante kaka, shwari. Uko vizuri? Mbona unasikitika?
Ah, naweza nikasema mwenyewe niko mwenyewe kumbe.
Haya bwana jamani. Nije. Niambie ndugu yangu. Kwenye au tuzime. Tunataka tuongee private.
Zima kwanza, zima kwanza.
Ah, fresh zima.
Kuna sponsor nilikutana naye wiki 2 zilizopita hapo. Sasa leo amenipigia simu, kaniambia anataka nikafate simu kwa sababu ameona simu ninayotumia haviendani na mimi, kwa kuna simu ameniambia nikaifate. Sasa nilikuwa nakuomba, naomba nikuambie kwamba naweza niende ama nisiende.
Huyo sponsor yeye hawezi kukuletea hiyo simu mpaka wewe ukaipata.
Ameniambia niende kwake.
Njoo njoo sasa unaogopa nini? Tajiri shoot, una shoot. Mambo mzima. Jamani huyu dada sasa uko unaogopa nini?
Ah, naogopa challenge zako.
Ah bana. Jamani huyu dada anapita kule kwa mbali, ananiambia KIREDIO na mimi nataka simu, akahitaji hiyo aina ya simu ambayo sina. Sasa mimi leo sina hiyo simu niliyotaka. Mimi nilikuwa na hii hapa A70 ya Itel.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Koko fresh tu.
Fresh.
Si ndio? Jamani hii hapa simu tatizo mnanibahatisha. Nakutana na watu wengi wanaomba simu afu sinakuwa sina simu. Ile hapa nilikuwa nataka nilikuwa na A70 hapa nimetoka kuichukua Itel ina RAM 8 GB 128. Kwa hiyo nikupatie sasa.
Sawa, haina shida.
Ila jamani, yaani ngoja ngoja. Kwa hiyo simu ndogo huna?
Sina.
Muda kuanzia lini?
Na kama wiki hapa na siku kadhaa nyuma.
Ah.
Simu yangu iliharibika hapo kwa fundi afu nimekosa hela kwenda kukomboa.
Boyfriend hivi mpenzi unaye kwa kama unakosa ya kwenda kukomboa simu.
Mpenzi naye lakini kaniambia nisubirie.
Anakwambiaje? Anakwambiaje?
Kaniambia nimsubirie mpaka apate hiyo hela kwenda kugomboa simu kwa fundi.
Sawa, sasa mimi hapa hivi mimi nafanya kazi na hawa Itel, sawa. Nataka simu zao nizitoe kwa content. Kwa hiyo ukinipa content, kama ukinipa content mimi simu nakupa. Kwa hiyo sasa tunachokifanya hapa hivi, boyfriend wako yuko wapi kwanza? Anafanya kazi wapi? Yuko Dai hii.
Yupo Dai.
Ni mmoja.
Ndio.
Unaweza kumtaja?
Ndio.
Maskini kako tayari kwa ajili ya lolote. Sasa sikia wewe, mpigie simu. Mpigie simu. Wewe yaani dada yuko tayari kwa ajili ya lolote sawa. Sasa sikia challenge yangu kwanza. Maana simu yenyewe unaweza ukakosa alafu usiamini. Mpigie simu, mwambie kuna mbaba. Ulikutana naye kama wiki hivi imepita. Akakuomba namba zako, mlikuwa mnawasiliana. Na mbaba mwenyewe aliona simu unayotumia. Kwa hiyo leo kanipigia kaniambia nanili kanunulie simu ehe. Kwa hiyo ukaifuate simu. Kwa maana mimi nimekununulia simu, njoo fuata simu. Kwa hiyo boyfriend wako akikubali ukachukua simu mimi nakupa.
Sawa, hamna shida.
Kama akikataa mimi mwenyewe simu, sababu akikataa mimi nikakupa simu inaonekanaje? Wewe nanili piga mpigie. Unaweza hicho kina loud kweli?
Babe. Vipi? Babe. Vipi? Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Kuna kitu nataka tuongee. Kuna sponsor nilikutana naye wiki 2 zilizopita hapo. Sasa leo amenipigia simu, kaniambia anataka nikafate simu kwa sababu ameona simu ninayotumia haviendani na mimi, kwa kuna simu ameniambia nikaifate. Sasa nilikuwa nakuomba, naomba nikuambie kwamba naweza niende ama nisiende.
Huyo sponsor yeye hawezi kukuletea hiyo simu mpaka wewe ukaipata.
Ameniambia niende kwake. Kasema hawezi kuniletea, kaniambia niende kwake.
Hivi mtu wewe unaona kabisa unaswali unaweza likaniingia akilini kabisa unaponiambia. Si bora hata usingeniambia kabisa, yaani unakaa kabisa unaweza kuniambia maswali kama una sponsor akaniambia sijui hivi na hivi na hivi. Hebu sikiza nikwambie. Poa wewe nenda. Sikia? Nenda.
Kaka. Sema wewe ujiongezea matatizo. Yaani wewe unga watu bwana ameniambia tu ameniita tu mahali nikachukue simu.
I know, na simu naweza nikaondoka nao na nitaongea naye tutamalizana huko huko. Mimi naye tunawezana. Namuweza vizuri.
Unajua?
Namuweza vizuri. Kwani nikubali kuacha simu?
Sawa, shika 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 shika.
Ngoja kwanza jamani, Itel A70 hii hapa. A70 Itel nampatia dada yangu hapa. Ehe, RAM 8 GB 128 Itel. Kama hauna simu, una simu ndogo kama dada yangu hapa hivi, unaweza ukajiongeza ukaanza na Itel, bei ni nafuu kabisa. Haya, kwa hiyo sasa unaanza kuonekana kwa sponsor wewe na nini. Na hivi video nikichelewa kuipost imekula kwako. Sio utajiteteaje?
Ah, nitajitetea tu mimi na yeye namuweza.
Eh, bwana, Itel A70 hiyo hapo. Naitwa KIREDIO. Basi ina mama yangu.